Tunaanza na habari kuwa mwanamke mwenye umri wa miaka 21 kutoka kwenye kijiji cha Masagege, Gucha Kusini, anauguza majeraha baada ya mumewe mwenye umri wa miaka 25 kumshambulia kwa upanga na kufanya apoteze mkono wake wa kushoto.
Penzi hatari. Haya ndiyo maneno yanayotoa taswira kamili ya yaliyomkumba Edna Kemuma mwenye umri wa miaka 21 na ambaye ni mama ya mtoto mmoja. Sasa hivi anauguza majeraha mabaya katika hospitali ya rufaa ya Kisii, kisa na maana kukatwa kwa panga na mumewe. Edna alitoroka kwake na kurejea kwa mamake baada ya mzozo wa kinyumbani, na hapa ndipo mumewe alipomwandama na kumtendea unyama.
Kukaa kwangu mimi na yeye tumekaa tukisumbuana na yeye sana. Imefika Mungu ametupea mtoto mmoja kijana. Ikafika sasa anakuja kwa nyumba. Kukuja kwake kwa nyumba anakaa, anatoka usiku jioni hivi. Anarudi asubuhi, halali kwa nyumba. Mimi nikaona maisha imekaa ngumu, nikatoka.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa afya kaunti ya Kisii, Daktari Geoffrey Otomu, mwathiriwa alikuwa anaendelea kupata nafuu.
She sustained amputation of her left hand and soft tissue injuries on the back. However, I'm happy to report that she has been quickly attended to by our doctors. She's been treated, the hand has been stitched, and now she is out of danger.
Aidha, alilalamikia ongezeko la visa vya dhulma za kijinsia huku akiwataka wapenzi kugeukia mawaidha mzozo unapoibuka nyumbani. Nancy Okware, KUTV.